Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na lishe na ni kwa namna gani tunaweza tukaepukana na magonjwa mengi yanayotusumbua. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie namna ya kuondoa na kutibu bakteria mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye maziwa fresh. Namna ya kutibu na kuondoa bakteria mbalimbali zinazopatikana katika maziwa fresh. Tunajua kwamba maziwa fresh ni chakula mojawapo ambacho tunapata virutubisho vingi sana ikiwemo madini chokaa, yani calcium kwa kiasi kikubwa sana. Tunasema kwamba kadri umri unavyozidi kwenda, calcium hutumika kwa kiasi kikubwa sana. Na hivyo basi tunahitaji sana calcium kwa kiasi kikubwa. Kwa mtu mzima tunahitaji miligramu 1800 hadi 2000 ya calcium. Hii ni sawa na lita 2 za maziwa fresh. Kwa hiyo kwa mtu anayetumia maziwa fresh at least lita 2 kwa siku anaweza akaepukana na matatizo yafuatayo. Tunasema kwamba anaweza akapata asipate shida kwenye mishipa fahamu, lakini pia tumbo na mifupa, kwa sababu tunasema calcium inasaidia sana ubongo na pia inasaidia ufyonzaji wa madini ya vitamini D kwenye vitamini B ya tatu kwenye tumbo mdogo, small intestine, lakini pia inasaidia misuli na mifupa kukaa vizuri zaidi. Kwa hivyo tunahitaji sana calcium. Lakini kwa wale ambao watumii maziwa, siku nyingine nitakuja na ya somo kuhusiana na wao, somo lao wenyewe. Tunasema kwamba unaweza pia kupata calcium kwenye mboga za majani kama spinach pamoja na cabbage, lakini maandalizi tu ndio yazingatiwe. Na pia tunaweza tukapata calcium kwa wingi zaidi kwenye jamii za nuts kama almond au tundalozi. Kwa hivyo katika maziwa fresh kuna bakteria za aina nyingi sana ambazo tunazipata kwenye maziwa, na hizi bakteria zinatokana na madawa ambazo wanapewa hao wanyama ili kutibu labda magonjwa fulani fulani kama hizo dawa za antibiotic kama penicillin na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unakuta kwamba tayari hata maziwa yao yanakuwa na kiasi kikubwa sana cha hizi chemicals pamoja na vitu vingine mbalimbali ambavyo tunaenda kuviangalia. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo tunatakiwa kwanza maziwa yatibiwe. Kwa hiyo kwa wewe mtu ambaye unauza maziwa, unafanya biashara maziwa fresh labda mtindi, au kwa mtu ambaye una kampuni yako unasindika maziwa, au kwa mtu ambaye una familia yako unatumia maziwa fresh, ni vizuri tukajua namna gani tunaweza tukatibu maziwa kabla ya kutumia, kwa sababu asilimia kubwa ya wafugaji wanatumia hizi dawa kwa kutibu hawa wanyama. Kwa hivyo maziwa haya yanakuwepo na hizi chemicals pamoja na vitu mbalimbali ambazo zinaweza ikatuletea shida. Kuna kanuni kuu mbili. Kanuni ya kwanza tunaita ni pasteurization. Hii iligundulika mnamo mwaka 1860 nchini Ufaransa. Lakini kuna kanuni ya pili inayoitwa sterilization. Hizi kanuni mbili tukizi apply vizuri kwenye kuandaa maziwa fresh pamoja na nyama nyekundu, basi tunaweza tukaondokana na bacteria au magonjwa mbalimbali ambazo zinaweza kusababishwa na hizo kemikali. Kanuni ya kwanza inaitwa pasteurization. Lakini kanuni ya pili tunaita sterilization. Hizi kanuni mbili zimekuwa zikitumika kwa miaka mingi sana kutibu maziwa fresh, kimaana kuondoa hizo pathogens na hizo chemical contamination pamoja na hizo bacteria, lakini pia hata kwa nyama nyekundu red meat tunaweza tuka-apply pasteurization kutibu nyama au kuondoa chemicals mbalimbali pamoja na hizo pathogens, bacteria ambazo zinapatikana kama hizo Shigella, Salmonella katika nyama nyekundu na hata katika maziwa pia. Kwa hivyo hii kanuni ya kwanza iligundulika mnamo mwaka 1860 na mtaalamu mmoja, mwanasayansi mmoja kutoka nchini Ufaransa aliyekuwa anajulikana kwa jina la Louis Pasteur. Louis Pasteur yeye alisema si vema maziwa yakatumika pasipo kupitisha kwenye joto la wastani, kwamba yakawekwa kwenye kontena yakauzwa pasipo kupitisha kwenye joto angalau nyuzi joto 57 ambayo ni sawa na Fahrenheit 134.6. Unaona? Kwa hiyo na wengine wengi siku hizi wanapitisha kwenye nyuzi joto 74, pia sio mbaya sana kwa afya. Kwa hiyo kwa kutumia hii njia tunaweza tukatibu maziwa na hatimaye Tukaondoa zile bacteria mbalimbali ambazo zinaweza zikatuletea matatizo pale tunapotumia maziwa fresh na hata pia nyama nyekundu, yani red meat. Kwa hivyo hii njia ni muhimu. Kwa hiyo alisema ukishapitisha kwenye nyuzi joto hiyo, basi ndio maziwa haya yatumike katika kuweka kwenye, yapozwe, baadaye yawekwe kwenye makontena kadhalika. Kwa hiyo njia hii, kanuni ya pasteurization tunasema ni ile hali ya kuchemsha maziwa na kwa lengo la kuua bacteria na kuchoma mafuta ili wale bacteria wapotee au watoweke kwenye maziwa, na mwisho wa siku maziwa yale yapozwe kwa muda fulani, baadaye yapakiwe kwenye container, na hatimaye kwa wale wanaogandisha maziwa kama tunaita mtindi au yogurt, wafanye hivyo ndipo iende sokoni. Bila kupitisha kuapply kanuni hii katika kuandaa maziwa kuyatibu, basi unaweza ukapelekea matatizo mbalimbali kwa wale walaji au consumers. Kwa hiyo ni vizuri ukaandaa maziwa yako katika njia nzuri katika familia yako, au wewe una kampuni yako, au wewe unauza mtaani maziwa, ni vizuri ukayapitisha kwenye nyuzi joto hiyo ili at least ifae kwa matumizi ya binadamu. Tunasema kwamba kanuni namba 2 tunaita sterilization. Hii sterilization pia imekuwa ikitumika miaka mingi kidogo. Ni kanuni mojawapo ya kuondoa au kusafisha, ni ile kusafisha, usafishaji wa maziwa pamoja na kupitisha kwenye joto la wastani, tunaita classic sterilization, kwa lengo la kuua bacteria mbalimbali, pathogens, alafu maziwa upozwa kwa muda. Baada ya kupozwa huwekwa kwenye container mbalimbali na tayari kwa kuuzwa, na kama ni kugandisha na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tukapitisha kwenye nyuzi joto ya wastani. Tunasema kwamba nyuzi joto la wastani inayojulikana kama classic sterilization. Hii ndio nyuzi joto ya wastani ambayo tunataka. Kwa hiyo angalau kama 57 nyuzi joto hivi ambayo ni classic sterilization, then tunaweza tukayapoza maziwa yetu na yakatumika vizuri. Lakini tunasema kwenye kanuni wanasema kwamba endapo utapitisha maziwa kwenye joto la juu sana ambayo inajulikana kama ultra high temperature, yani UHT, mara nyingi maziwa hupoteza vitu vifuatavyo. Kwanza, maziwa hupoteza essential amino acid ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu inayojulikana kama lysine. Lysine hupotea pale maziwa yanapochomwa muda mrefu, hasa kwenye joto kali zaidi. Mara nyingi tunapoteza lysine. Lakini pia vitamin muhimu sana ambayo ni very important, ikiwemo vitamini B1, B ya kwanza tunaita thiamine hupotea kwa kiasi kikubwa, lakini vitamini B ya 12 yani cobalamin pia hupotea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo vitamin B1 tunasema kwamba ni muhimu kwa ajili ya kuzalisha energy, yani nishati, lakini pia husaidia neva za fahamu. Na vitamin B12 huyu ndio tunasema ni chanzo au inasaidia katika uzalishaji wa red blood cell kwenye bone marrow cell, kwenye ndani ya urotoroto. Kwa hivyo pia inafaa zaidi. Kwa hiyo tunapopika au kuchoma maziwa kwenye nyuzi joto la juu zaidi, tunakuwa tunaviondoa, vinakuwa vinapotea kabisa. Sasa tuangalie kwa nini tutibu maziwa na pia kwa nini tuondoe hizo bacteria pamoja na hizo pathogens kwenye maziwa. Tunasema kwamba kwenye maziwa inabeba chemicals nyingi sana, tunaita chemical contamination. Chemical contamination. Hizi chemical uwepo zaidi kwenye maziwa fresh kwa kupitia madawa mbalimbali wanaopewa wanyama na vitu vya namna hivyo. Kwa hivyo tunasema hizi ni kemikali zinazopatikana kwenye maziwa fresh. Maziwa fresh. Hizi kemikali tunaweza tukaziconsume au tukazitumia pale ambapo tuna maziwa hayataandaliwa vizuri na hivyo kuua hizi kemikali. Kuna kemikali za aina nyingi, nitaandika chache. Hebu tuangalie, kwa mfano kuna hizi dawa za antibiotic. Hizi dawa za antibiotic kama penicillin. Hizi penicillin hutumika katika wanyama, lakini pia tunasema kuna hizi bovine somatotropin. Lakini pia kuna pesticide.
Hizi hutumika kadhalika, lakini pia kuna anabolic steroid, hizi hutumika, lakini pia kuna growth hormone, hizi hutumika vile vile, lakini pia kuna beta, tunaita beta adrenergic agonist. Tunaita beta adrenergic agonist. Hizi hutumika sana katika hizi chemicals mbalimbali hutumika kwa hao wanyama wanaofugwa ili kuweza labda kuwatibu, kuzalisha maziwa na vitu vya namna hiyo. Sasa hebu tuangalie antibiotic. Antibiotic kama penicillin mara nyingi hizi ni dawa ambazo hupewa mnyama ili kuua zile mastitis, yani mammary inflammation. Na mara nyingi tunasema anapopewa mnyama itakiwa kae masaa 48 hours ndipo akamuliwa maziwa. Endapo atakamuliwa maziwa ndani ya masaa haya, basi maziwa haya yatakuwa yamebeba kiasi kikubwa sana cha hizi penicillin au hizo chemicals mbalimbali ambazo zimetokana na dawa hizo, na hivyo ikawa ni tatizo katika mwili wa binadamu. Tunasema kwamba endapo masharti au ushauri wa daktari wa mifugo haitazingatiwa na yule mfugaji na akakamua maziwa ndani ya masaa haya, inaweza ikapelekea matatizo ya allergic reaction, mambo ya matatizo ya mzio mbalimbali, yani allergy, lakini pia ikapelekea kuongezeka kwa bakteria katika mwili wa binadamu kwa kiasi kikubwa sana, ambayo inaweza kusababisha uvimbe au tamas mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ni vizuri tukapitisha kwa ile njia ya kwanza ya pasteurization kuua hizo penicillin kwa hizo chemicals za penicillin kwa kiasi kikubwa. Lakini nyingine tunaita bovine somatotropin. Kikawaida bovine somatotropin ni hormone ambayo inazalishwa kwenye interior lobe of pituitary glands. Inazalishwa katika sehemu ya pituitary, ya hormone ya pituitary katika wanyama. Kwa hivyo huwawezesha wanyama kutoa maziwa. Kwa hivyo wanachofanya wataalamu hawa au wafugaji, wanachukua, wanafanya injection, wanachoma hawa wanyama sindano ili kwenda kusisimua au kustimulate homoni ya bovine somatotropin kwenye pituitary ili aweze kuzalisha maziwa mengi zaidi. Mara nyingi anakuwa anaongeza uzalishaji wa maziwa kutoka asilimia 15 hadi 20 ya maziwa huongezeka, lakini imekuwa tayari ina chembe chembe au ina bacteria, inakuwa ina sumu nyingi sana haya maziwa. Kwa hivyo utapata maziwa mengi, lakini kumbuka haya maziwa yana kiasi kikubwa sana cha sumu. Kwa hivyo ambayo inaweza ikampelekea matatizo mlaji. Tunasema kwamba endapo uta-apply kanuni ya kwanza ya pasteurization katika kutibu maziwa yako, tunaenda kuua hizi chemicals au hizi chemicals kwa asilimia 90. Hizi za bovine somatotropin tunaziua kwa asilimia 90, na hivyo maziwa haya yanakuwa ni rahisi kufyonzwa vizuri kwenye utumbo mdogo, yani small intestine, kwa sababu mara nyingi inapokuwepo hizi kabla ya kutibu haya maziwa, ufyonzaji wa maziwa haya yanakuwa ni mdogo sana kwenye small intestine, utumbo mdogo. Tunasema kwamba chakula hufyonzwa kwenye utumbo mdogo, small intestine. Kwa hivyo inapotibiwa basi tunaua bakteria, tunaua hizo chemicals tunazimaliza kwa asilimia 90, na hivyo basi inakuwa salama kwa afya ya binadamu. Na tunasema kwamba hivi vitu vinahitaji process hatua kwa hatua ili uweze kuandaa maziwa yako inahitaji uende mchakato uende taratibu. Tunasema kwamba usiweke joto la juu sana wakati unapochemsha maziwa yako. Uwe joto la wastani ili tuweze kuua, kwa sababu kuweka zaidi pia unaenda kuvuruga vitu vingine. Lakini kuna hizi pesticides mbalimbali, vipulizio mbalimbali ambao wanatumika kwa hao wanyama, lakini pia kuna anabolic steroids. Hizi zinaenda kuimarisha misuli, yani muscles za wanyama ili zikae vizuri zaidi. Lakini kuna growth hormones. Sasa kwenye growth hormones hapa nataka niibie kidogo kwenye hawa kuku hawa au kwenye upande wa ndege, yani hawa kuku wa kufugwa. Kwenye growth hormones kuna dawa fulani ambazo zinatumika kwenda kuboost hormone ya estrogen ya kuku ili aweze kutaga mayai mengi. Mara nyingi wataalamu wanatuambia kwamba hizi hormones zinapelekea matatizo. Kwa mfano katika nchi mbalimbali imegundulika kwamba mara nyingi inapelekea tatizo la ugonjwa mmoja unaitwa gynecomastia. Gynecomastia. Gynecomastia ni ugonjwa ambao unatokana na baada ya mtu kula sana hizi hizi kuku au nyama au hata mayai hawa ambao wanazalishwa na hawa kuku ambao wanapewa hizi hormone, dawa za hormone za estrogen. Kwa hivyo huyu kijana au kwa upande wa mwanaume anakuwa anaingiza kiasi kikubwa cha hormone ya estrogen ambayo anapewa kuku kupitia hizo nyama na nini. Kwa hivyo inaenda kuleta msisimko au inflammation fulani kwenye matiti yake. Kwa hiyo matiti ya mwanaume inaweza kuwa makubwa na kuwasha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo. Ni sasa na wale wanaotumia hizi dawa za kwa mfano vijana wengi wanapenda kutumia hizi dawa za kuongeza matatizo ya nguvu za kiume. Hizi dawa za nguvu za kiume na kadhalika. Mara nyingi zile dawa mtu akizitumia mara kwa mara kufanya kustimulate au kuongeza mzunguko wa damu kwenye moyo kwa kiasi kikubwa, mara nyingi baadaye kabisa inaweza ikampelekea matatizo ya matiti kukua au kuwa makubwa kabisa pia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sio vizuri kutumia. Hapo nimetoka nje ya somo kidogo. Kwa hivyo kuku hawa sio vizuri tukawatumia wanaobustiwa kwa sababu tayari wanakuwa na dawa hizo nyingi sana. Kwa hiyo zinakuwa zinatudhuru kwa namna moja ama nyingine. Kuna nchi nyingi sana zimeripotiwa hili hali, hasa nchi za Ulaya na kadhalika na vitu vya namna hiyo. Lakini kuna aina nyingine ya chemicals ni beta adrenergic agonists. Hizi ni kwa ajili ya kwenda kusupport neva za wanyama ili waweze kukaa vizuri. Yeah. Na leo tulikuwa tunaangalia namna ya kutibu na kuondoa bacteria mbalimbali katika maziwa fresh, yaani maziwa ambayo yanatusaidia kila siku tunayatumia hotelini na vitu vya namna hiyo, lakini kumbe tusipoyatibu vizuri inaweza katupelekea matatizo yaliyo mengi zaidi katika miili yetu. Asante sana na endelea kufuatilia hizi videos ujifunze mambo mengi sana na hatimaye tuweze kuepukana magonjwa katika mazingira yetu ya kila siku. Asante.